Bwana libarikiwe.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii na muda huu ambao tunakuwa mbele zako kusikiliza neno lako. Bwana, tunaomba Roho Mtakatifu ambaye ndiye mkufunzi wa kweli aweze kuwa pamoja na sisi. Neno lako liwe baraka kwa ajili ya watu wako siku ya leo, wawezeshwe na wapige hatua moja ya ziada. Asante kwa sababu utalibariki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunazo sababu ya kumhimidi Mungu siku ya leo, ya kusema Bwana asante kwa sababu ya kazi zote ambazo anazozifanya kwenye maisha yetu.
Mm. Mm.
Haleluya. Tuna wiki yote hii tumezungumzia, na nadhani naweza kusema ya kwamba kwa kuelewa kwa watu,
Mm.
na ninataka mtambue ya kwamba nimekuwa nazungumzia sana habari ya nguvu ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini leo tutagusia mambo mawili ambayo katikati hapa niliyagusia, na moja la mwisho ambalo litakuwa la muhimu ambalo tutalisikia leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lile la kwanza ambalo nilizungumza kwa ajili ya wiki hii, jina la Bwana libarikiwe. Nilisema habari ya nguvu za Mungu. Haleluya.
Mm.
Nguvu za Mungu ambazo nataka mshike kwenye eneo hili. Na muwe makini sana ninachokieleza kitu hichi, kwa sababu kitawasaidia sana kwenye mambo ya kuona kwa nini vitu haviendi. Bwana Yesu atusaidie.
Mm.
Sio kwa sababu Mungu hayupo. Mungu yupo. Na nielewa watu wa Mungu.
Amen.
Mungu yupo, lakini shida nguvu zake ndiyo tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Amen.
Mungu yupo ila nini jamani? Tuseme wote kwa pamoja. Mungu yupo ila nini jamani? Nguvu zake. Na nikaa nawaambia, chochote ambacho hakina nguvu hakina uwezo wa kufanya chochote. Haleluya wapendwa.
Amen.
Chochote ambacho hakina nini jamani? Hakina nguvu, hakina reaction yoyote, wala hakina chochote inachoweza kufanya kila mmoja akaona kwamba kuna kitu kinachoendelea mahali hapo.
Mm.
Tusome kitabu. Katika wiki hii nimezungumzia kulindwa na nguvu za Mungu. Amena.
Amen.
Nasema amena.
Amen.
Tunalindwa na nini jamani?
Na nguvu za Mungu.
Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari tuanzie wa 4 na wa 5. Muwe makini kidogo kwenye eneo hili. Hata na vijana na watoto wote mnisikilize kwenye eneo hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tupate na urithi usioharibika,
Upate na urithi usiofanya nini jamani?
usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu,
Usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili ya nani jamani?
kwa ajili yenu.
Kwa ajili yetu.
Nanyi mnalindwa,
Hapo sikia neno inasemaje?
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Na nini? Tunafanya nini jamani?
Nalindwa na nguvu za Mungu.
Toeni sauti ili muweze kwenda pamoja.
Nalindwa na nguvu za Mungu.
Niseme wote kwa pamoja.
Tunalindwa na nguvu za Mungu.
Nini kinachotulinda wapendwa?
Nguvu za Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tunalindwa na nguvu za Mungu. Kile ambacho kinachosababisha tuweze kulindwa sio kitu kingine isipokuwa ni nguvu za Mungu.
Mm.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asilimia watu wengi walifika mahala wakaona ya kwamba, na hili nataka mnisikie, na hii ndiyo tatizo ambalo watu wengi wakafika mahala wakajua ndivyo ilivyo. Mungu, haleluya, huwaga haondoi karama kwa mtu.
Amen.
Sijui mnanisikia?
Mm.
Mungu haondoagi nini jamani?
Karama kwa mtu.
Kwa sababu angeondoa karama, angemuondolea shetani karama. Shetani ana karama, hana karama? Bwana asifiwe sana.
Mm.
Shetani ana karama, hana karama?
Ah.
Shetani hana miujiza? Shetani hana ishara?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini vyote alivyokuwa navyo havitaweza, kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe na nguvu, sijui mnanisikia, ambayo itapambana na nguvu zake, kwa sababu kama ni mafunuo yeye hana anayo, kama ni maono yeye hana anayo, kama ni unabii yeye hana anao.
Anayo. Anayo. Anao.
Na nikawaambia kabisa hapa siku ya katikati hapa, hata unabii wa kuwa kwamba president tuliyokuwa naye leo, Bwana Yesu atusaidie, Mama Samia Suluhu, si ndio mnanisikia?
Amen.
Unabii wake ulitolewa na Sheikh Yahaya.